Sawa, niko na kiongozi mwingine hapa ambaye ametoka Sumbawanga Swax, amefika mpaka hapa Mbalizi. Atuambie kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Godfrey Mpemba. Kwa jina la kikazi naitwa Kiomboi. Las Kiomboi, nafahamika kama Chinga muuza viatu. Mimi ni CHADEMA damu. Nimeguswa na CHADEMA mpaka nimefika Mbalizi. Tumetoka jana saa 5 usiku. Tumefika hapa Mbalizi. Tumefika hapa Mbalizi saa 12, na sio niko peke yangu. Tuko takriban watu 200 tumefika hapa Mbalizi kwa ajili ya kuandamana na watu wa Mbalizi kwa ajili ya maandamano tutakayoyafanya kwa siku ya leo tarehe 20, tukiwa tunapinga unyanyasaji kwanza, tunapinga haki zetu, hatutekelezewi haki tunazotakiwa tupewe. Alafu kingine ni kwamba tunataka katiba mpya. Katiba mpya ndio kila kitu. Katiba mpya ndio itakayotuweka huru. Kwa hiyo tumekuja hapa ni kwa dhumuni hilo tu, tuandamane. Tuko hapa Mbalizi, tumetokea Sumbawanga, tumekuja na basi moja na costa moja kwa ajili ya maandamano. Mimi ni mwanachama wa CHADEMA. Ndio.
Sawa, na mwamko umekuwa ni mkubwa sana. Unafikiri kitu gani ambacho kimewavutia wananchi kuja hapa? Ni kwa sababu kwa muda mrefu hamjafanya au watu wanatamani kuweza kufanya mara kwa mara vitu kama hivi?
Wananchi wamevutia kwa sababu CHADEMA iko kwenye mioyo ya watu. CHADEMA iko kwenye mioyo ya watu, ndio maana watu wakisikia CHADEMA kwanza hawalipi. Cha kwanza hawalipi, wanajitoa. Sio kama wengine wanalipwa, sio wachazie mafuta wafanye nini. Sisi tunajitoa. Nimetoka Sumbawanga, nimelipa nauli kwenda na kurudi, nalipa 30,000. Kula najitegemea, kulala najitegemea. Sawa, yote hayo ni mapenzi ya chama. Ni mapenzi ya chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Nitakufa juu ya CHADEMA, sio juu ya CCM. Nitakufa juu ya CHADEMA mimi.
Unawaambiaje watu ambao walizani maandamano hatafanikiwa, lakini mpaka hivi sasa mafanikio yamekuwa ni makubwa sana? Siri ya mafanikio imekuwa ni nini?
Siri ya mafanikio, watu wanataka mabadiliko. Siri ya mafanikio, watu wanataka mabadiliko. Kwa sababu wao wanadhani tunapokuwa tumekaa kimya kwamba CHADEMA, wanasema CHADEMA imekufa. CHADEMA haijafa. CHADEMA haijafa. Ukitaka uone CHADEMA ipo, patokee tukio kama hili hapa, unaona watu wamezagaa hapa Mbalizi, Kuna gari zingine bado zinakuja kwa ajili ya maandamano haya. Watu wanaguswa kutoka moyoni. Kwa kweli ni vitu ambavyo tubadilike. Tubadilike. Na hata wale wengine nao wabadilike, kwa sababu wanaona mfano kama huu mfano wanauona. Watuunge mkono, hatuwakatalii kuja kwenye maandamano, waje ili waone mfano.
Sawa, shukrani sana bwana. Tuko bado Mbalizi hapa, kama unavyoona umati mkubwa sana wa watu, ni maandalizi na bado hajafika hapa kiongozi mkuu kwa ajili ya kuanza. Unaweza ukaona mtazamaji namna ambavyo boda boda wako wengi, kina mama wamefika hapa kwa ukubwa. Yote haya ni kwa sababu ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na CHADEMA, lakini wanasema maandamano hayana vurugu wala fujo aina yoyote. Watu ni wengi, na kama uko mbali unakaribishwa kuweza kufika eneo hili ambalo ni special, ndipo ambapo sehemu tunaanzia hapo. Unaweza ukaona watu namna ambavyo wamejitokeza na vibe zimekuwa ni kubwa sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.